Vipi, karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trendi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwa ni siku moja tumepita tangu modo kutoka Tanzania Calisah kupitia ukurasa wake wa Instagram amuonye mpenzi wa Rayvanny Fahyma ya kwamba afute message ambazo alikuwa amemtumia katika DM ukurasa wake wa Instagram ambao anautumia, akatumia kushare taarifa hiyo na fans, na akashare pia message ambazo Rayvanny alikuwa amemtumia Calisah na kumuomba wamalize kiukubwa, aweze kufuta tu hizo message na asiposti kitu chochote kuhusiana na vitu ambavyo Fahyma alikuwa amemtumia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Calisah siku za hivi karibuni amekuwa akitoa onyo kwa wadada wote warembo kutoka Tanzania, lakini pia Kenya, Uganda na wengine, akisema ya kwamba wanatoka nje ya Afrika ya Mashariki wamekuwa wakimtumia message nyingi sana DM, na amesema ya kwamba hatafungua message hizo bila dola za Kimarekani 150. Kwa hiyo ukitaka Calisah asome message zako ukimtumia DM, basi umtumie na dola za Kimarekani 150, ndio atakuwa na uwezo wa kusoma message zako. Sasa baada ya taarifa hiyo ya Rayvanny kumuomba kufuta zile message ambazo anadai ya kwamba alikuwa anataka kuziachia endapo Fahyma asingezifuta, basi ameweza kuandika mambo mengine tena kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya watu kumshambulia ya kwamba alikuwa anatafuta kiki kwa Rayvanny pamoja na Fahyma, baada ya kuona sasa hivi Rayvanny na Fahyma wamekuwa ni story kubwa sana, mapenzi yamerejea, lakini pia mahaba motomoto na wanazungumziwa sana. Calisah hapa ameshare ni kama barua fulani ambayo ameitaipu kabisa na ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Inasomeka kama ifuatavyo: Nimepokea simu nyingi jana usiku na leo kutoka kwa viongozi, ndugu na watu ninaoheshimiana nao kwenye industry ya muziki, wakiomba nisitishe nilichotaka kufanya kwa kile walichodai ni kuharibu brandi na heshima za watu walizojenga kwa jamii kwa muda mrefu. Kiukweli lengo langu halikuwa kudhalilisha mtu, na ndio maana huwa natoa onyo kabla sijafanya chochote, na onyo likifuatwa basi sina haja tena ya kuposti kitu chochote. Lengo kuu sio kudhalilisha mtu, bali ni kutoa funzo kwa wasichana wadogo walio mashuleni ambao wanawaona wao kama role model wao. Nataka wasichana wawe loyo kwa wanaume zao na waache kuparamia paramia vijana wasiowajua. Sio wanaume wote ni weak, yes, ni ngumu kuelewa cause most men are weak, hasa kwa wanawake. Tough men hawawezi kuwa distracted easy. Tuachane na hayo. Issue ya Fahyma tumeshafunga. Hiyo ni baada ya mzazi mwenzie kuomba nipotezee, japo wengi wanahisi nilikuwa natafuta kiki. Sina budi kuachana nayo cause of big respect I have for him. He is my brother. I respect him. Wengi wananitukana na kusahau kama nilichotoa ni onyo tu. Ningekuwa ni mwehu kama wanavyoniita, basi ningeposti kilichokuwepo. I respect people, ndio maana tumefunga hiyo chapter ya maisha. Zingatia, sitaposti tena nilichotaka kuposti kwa heshima ya kaka zangu kwenye industry ya muziki, kwani pengine inaweza kuleta chuki baina yangu na wao. Wengine ni wakubwa Afrika mpaka nje ya Afrika, hawawezi kujisikia vizuri kuona vitu vitakavyowahusisha na watu wao wa karibu. Mimi ni kijana mdogo, bado nahitaji kuheshimu kaka zangu. I might need them one day. Kwa heshima ya dini ya Kiislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, heshima kwa viongozi wangu, acha yabaki kifuani tu, ila zalau zikizidi tutaachia chati, voice, picha pamoja na video ambazo wamenitumia. Remember, sifungui DM na situmii WhatsApp. Hapa chini akamalizia kuandika @Calisah. So Calisah ameweza kuelezea issue nzima ya Fahyma pamoja na Rayvanny, na baada tu ya Rayvanny kuweza kumtumia message na kumuomba ya kwamba afute tu hizo chati ambazo Fahyma alikuwa amemtumia. So sijui kama zilikuwa ni message za kawaida, zilikuwa ni picha au zilikuwa ni video, alikuwa anamtaka kimapenzi au ilikuwa ni issue gani, lakini kesi imekuwa close na ameweza kuelezea kiundani zaidi kuhusiana na sakata hilo. Nimepitia hapa maoni ya baadhi ya watu ambao wamejaribu kuweka maoni yao baada ya Calisah kutoa tamko lake hilo, akielezea kila kitu ambacho kimeweza kutokea.
Huyu wa kwanza kwenye comment section kwenye post ya Calisah anasema adui ni adui tu, kwa nini usingeziposti? Huyu mwingine anasema napata mashaka sana kama wewe ni mwanaume kweli, hakuna mwanaume mshamba hivyo bro. Kaka zako kama wakina Ommy Dimpoz, Diamond, Alikiba, DM zimejaa kibao, lakini hawaongei upuuzi huu unaotaka kufanya wewe, au unaogopa watagundua weakness yako bro? Maana hakuna mwanaume asiyeweza kutunza siri na kumhurumia mtoto wa kike. Ukiendeleza ushamba tutaachia spana. Huyu mwingine anasema bro, kiufupi wewe ni mshamba kwa kitu ulichokuwa unafanya. Usizani wewe ni jamaa pekee unayefuatwa na wadada, na pia kumbuka sisi pia tunafata wadada wangapi, which is very normal. Sasa unatengeneza mindset kwa Watanzania wajue kuwa unatongozwa sana na wadada, which is nonsense kwa dunia ya sasa. Huyu mwingine pia anasema wewe ni mshamba, huna lolote, ungekuwa unaijua dini na kuweza kuheshimu mwezi mtukufu usingekuwa unaposti ujinga kama huo, na wanao kutongoza hawajielewi. Huyu mwingine anasema ni mwendo umeumaliza kaka, au umeshapigwa kimbola. Huyu mwingine anasema sasa Calisah, unavyoonekana kifua kama ukuta wa jela, lakini wanaume kipisi, ingekuwa na chatting ungelala. Lione lilionaga lina akili, nilikuwa nalionaga lina akili, kumbe ni mwege tu, mdomo kama mkebe wa tumbaku, kalalwe kule. Kwa hiyo posti ambayo wameweza kuiposti hapa, fans wengi wameweza kumtukana Calisah kutokana na kitu ambacho alikuwa anakifanya. Lakini pia huyu mwingine anasema ungewaambia huko huko inbox, sio waposti, huo ni udhalilishaji, na kama mwanaume kifua hauna wewe jichunge, watu watatumia pesa zao kukupoteza, uje utulilie sisi, alafu hatutakuwa na cha kukusaidia. Badilika mzee. Huyu mwingine anasema kaka Calisah, huna kosa katika hili, hata ungeweka posti kusingekuwa na mtu wa kukulaumu. Mimi mwenyewe wananisumbua sana DM. Huyu mwingine anasema kichaa sio lazima kutembea uchi wala kuokota makopo. Huyu mwingine anasema Calisah atakuwa ameshalogwa, hana akili. Huyu mwingine anasema zalau zikizidi tutaachia chati, voice, picha na video. Mimi naona achia tu zalau, usisubirie zalau ziweze kuzidi. Kama unazo hebu ziachie tuweze kuona hayo mambo jinsi gani ambavyo wanatumia mbinu kukutongoza. Huyu mwingine anasema ulitumwa kumharibia Fahyma ila umeshindwa wewe. Mbona sio mtu wa kiki ila pesa imekutoa utu. Kwa hiyo comment ni nyingi sana hapa, kila mmoja akiachia maoni yake kuhusiana na posti hii ya Calisah, lakini pia niliache kwako pia uweze kutochea maoni yako. Calisah ameelezea kiundani zaidi kuhusiana na mademu ambao amekuwa akimsumbua, lakini pia issue ya Fahyma na Rayvanny kuweza kumDM na kumtumia message ya kwamba aachane na issue ya Fahyma na afute message ambazo alikuwa anadai Fahyma alikuwa amemtumia. So tuachie maoni yako, lakini kusikwa story mbalimbali, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili.